Naitwa Irene B kutoka Chomyet, group ya Chomyet huko Tipisoni. Nimesaidika na hii kikundi. Mimi imenisaidia sana, biashara yenye niko naye ilinisaidia hata kwa watoto, kwa elimu, nilichukua school fees. Watoto wangu sasa hivi wako college wengi sana tena wamama tumepata mpaka group imezaa karibu watatu. Group yetu tuko na mpaka mara tatu ya tulifundisha wengine, wengine tena wakafaidika wa pili, alafu group 3 tena wakaanza tena wakaona, na ni kwa sababu walikuwa wameona sasa hii group inasaidia, na tena haina stress, haitusumbui sana wakati wa kulipa loan, hatusumbuki tena. Jinsi ya kulipa ni rahisi sana, sio kama zile zingine. Huwa tunasaidiana tukiwa kwa group. Mimi kama mwenyekiti wa group ninakutana na wamama kabla tarehe ya kikundi, alafu tunaongea sasa, tujue sasa tarehe imefika, na kama mtu hana, hatutaki tusumbuane, awakopeshe, tuone jinsi ya kumsaidia, ndio ili group mwalimu akikuja anapata tushasanya, tumemaliza kila kitu, ndio tunaendelea na kinaitwa Chomyet.
Naitwa Jane Wairimu Kamunya. Mimi nimetoka kikundi cha Jiweze Women Group Masejeri B. Tangu niingie kwa hii kikundi nimeona faida, maana wanatusaidia kopo tunalipa kwa njia ambaye mtu hasikii akifinyika sana, na baada ya kulipa, ukimaliza hiyo deni, mtu akiwa na shida ingine kidogo ya kujisaidia anarudi hapo anasaidiwa. Na kwa kweli imeinua wamama, na kusaidia wamama ni kusaidia familia zote, maana wamama wanahusika sana kwa mambo ya maendeleo ya nyumbani. Kwa hivyo hiki kikundi ni cha manufaa sana kwa familia zote hapa kwa nchi yetu Kenya, na hata wale wako nje, maana wakiwa huko nje wajue wazazi hawana, wako na njia ya kujiendeleza, wanakuwa na furaha na wanaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Mimi naitwa Jereth Wanjiku na nimetoka Visions Group Molo. Imekuwa ikinisaidia toka around 2007 na mahali ambapo nimefika nimeona wakinisaidia sababu nimenunua motorbike through Jiweze inanisaidia, na ningeomba waendelee vile vile kusaidia wanawake na pia wazee ili watu waweze kujimudu.
Kwa majina naitwa Zainab Ramadhan, natoka Mwamko Mogotio, yani Baringo County. Mimi tangu nilianza Jiweze nilianza 2005 na saizi niko mbele kabisa na natarajia na naomba Mungu iendelee hivyo hivyo hivyo. Wakati tulianza tulikuwa wamama peke yake, lakini saizi tuko wa baba, wa mama na vijana. Sasa nimeona kwa Jiweze kwa sababu hata kama ni loan, tuna school fees loan, tuna loan kawaida inaendelea, unaweza beba yote mbili kwa pamoja, lakini naona tuko poa sana na Jiweze. Na unga mkono Jiweze na tuendelee.
Mimi naitwa Peter Cheruiyot Rotich kutoka Stoito Umoja. Hii kikundi imenisaidia sana. Niko na biashara ya duka. Sasa wakati nachukua loan yake naiweka hapo, alafu nikitoa hapo hivi nachukua inaenda school fees. Sasa imenisaidia sana. Hata wenzangu wenye wajaingia kwa hii kikundi na wahimiza waingie, kwa vile inasaidia na inafanya mtu uwe na bidii. Ni hayo tu nilikuwa nazo.
Naitwa John Muthee na nimetoka Molo, na sasa hapa nimekaribishwa kutoka Molo, kikundi kinaitwa Shakaina Group. Hii Jiweze tulianzana nayo mwaka wa 2010, kitu kama mwezi wa 11 hapo, na tukaanza tukiwa watu wachache kama watu 15 hivi, na tumeendelea sasa, tumefikia watu 25 hapo. Na hii Jiweze imetusaidia sana. Ni kikundi ambacho kinaonekana kitaendelea vizuri na kitasaidia wananchi wa Kenya sawasawa, tukiendelea vile wanataka. Hivyo hatujaona shida na Jiweze. Kile kitu tumeona ni usaidizi mkubwa, tukiongozwa na walimu wenye wanatumwa huko, wametusaidia sana.
Sikilel Nakuru West Tumaini.
Jiweze inatupeleka mzuri sana, ametutoa mbali pale tuko saa hizi, tunasema wow.
Ninaitwa Lilian Jampi Mwangi, nimetoka kwa kikundi inaitwa Uwezo Women Group Elementaita. Kikundi chetu tulianza tukiwa watano, lakini tulikuwa saba, wawili hawakuwa wamefika, lakini baadaye walifika. Tumeendelea vizuri, tulianza na loan ya chini na saa hii tumefika 50,000. Kusema ukweli, tumeona maendeleo kwa sababu tumenunua plots, tumeinua biashara zetu na hata manyumbani kwetu tumeweza kutengeneza na hizo pesa ambazo tunapewa kwa kikundi. Kwa wakati huu tumeendelea, tumefika 27 na tunajua ya kwamba tutaendelea, tutafika 30.